Shangilie Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Rimo satanamana. Hey! Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! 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 Rimo sakatana mazama. Glory to God. Nampenda Yesu. Haleluya. Nilipoona watu wachache nikasema, he, mbona watu ni wachache? Oh, Mungu akanipa Luka 12:32. Anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme.
Amen.
Nasema umepewa ufalme.
Amen.
Umepewa ufalme.
Amen.
Jana mtu mmoja akasema mwenzenu anawapiga bao, cheki watu wanapokusanyika wote wanaenda kwaka. Nikasema sijui wanaelekea wapi. Mimi ninachojua ninautafuta ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaweza mkang'ang'aniana, kumbe wengine wanaenda mbinguni, wewe unataka kwenda mbinguni. Relax.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na Bwana ameona vema kukupa ufalme. Na Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa.
Amen.
Haleluya. Hatupo duniani kwa ajili ya kutafuta mengine. Nasema yatakuja yenyewe. Sisi kwanza tunamtafuta mfalme wa wafalme. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo kuna kipande kingine tunaenda kukichukua kwa Baba yetu. Iko zawadi nyingine nzuri sana. Bwana asifiwe. Tumeambiwa kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu amebeba zawadi. Haleluya. Ambazo zinaitwa vipawa, zinaitwa karama za Roho. Basi katika Wakorinto wa kwanza 12:1, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa habari ya karama za Roho, zawadi ambazo anakuja nazo Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, sitaki mkose kufahamu. Roho yako kuna karama zimewekwa ndani yako ambazo ukizijua na ukazifanyia kazi, utatisha hapa mjini. Bwana asifiwe. Maisha yako yatakuwa sio ya kawaida. Lakini wengi wamepuuza karama ambazo wamepewa, wakang'ang'ana na vitu vingine. Nilikwambia nilikuwa namwombea mama mmoja. Anasema zamani nilikuwa naonaga sana, lakini siku hizi sioni tena. Wakati namwombea, kumbe saa hiyo macho yake yanatumiwa mahali fulani kwenye ibada. Yule nabii akaniambia, aisee, unaniangusha. Sasa hivi ndio niko natabiria watu na watamkia watu. Nikasema unajisikiaje? Yuko naona vitu vinaonekana afu vinapotea ghafla ghafla. Utaniumbua hapa. Ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Huku mtu anasota mtaani, macho yake yanatumika mahali. Nakwambia wanarudisha. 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 Miaka iliyoliwa na tunutu madumadu, nasema kiboko yake ni Roho Mtakatifu kumiminwa. Haleluya. Sasa nitamimina Roho wangu. Mabinti watatabiri, wanaume kwa wanawake wataona maono, wataota ndoto. Hizi ndizo nyakati ambazo Roho wa Bwana amemwagwa. Na leo tutakwenda kuona zawadi nyingine nzuri. Uko tayari kuipokea hiyo zawadi? Mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Haleluya. Huo ufunuo wa Roho ndio hizo karama tunapewa ili tupate mafunuo mbalimbali kwa ajili ya kuponya familia zetu, kuponya nchi yetu, kuponya kanisa. Lakini adui katika nyakati hizi tulizonazo anataka adhibiti watu wote wamsikilize mtu mmoja tu. Nasema sisi ni viungo.
Kila mtu lazima awe na ufunuo, awe na maono, lazima. Watu wanapuuza ndoto, watu wanapuuza maono. Ukipata unabii wanasema hapana, ni mtu mmoja tu ndio anatakiwa kupata maono. Mwambie zilipendwa. Hizi ni nyakati za kupasua moja kwa moja kwenye patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Tumeziona karama mbalimbali kwa wiki zima hili, na leo jana tuliangalia matendo ya miujiza, tukaangalia na unabii, na leo anasema katika mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Bwana asifiwe. Sema kupambanua roho. Mtu ndani yake ana roho. Mtu ni roho, ana nafsi na mwili. Bwana asifiwe. Wewe ni roho. Ndio maana mtu akifa anasema tumebaki na mwili, mtu mwenyewe ashaondoka zake. Lakini huyu mtu anayeitwa roho huwezi ukamfahamu kwa jinsi ya kimwili. Unaweza ukamuona ni mtu mzuri, ni mtu mwema kwako, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtu mwingine, ni mtu hatari. Na vitu vingi vinatendeka kwenye maisha yetu ambavyo rohoni ni tofauti na unavyoviona kwenye mwili. Katika nyakati tulizonazo tunahitaji karama inayoitwa kupambanua roho. Bwana asifiwe. Na ukisikia Roho Mtakatifu anaongea na sisi kupitia roho. Roho zina connect kwa roho. Taarifa tunazipata rohoni. Ulimwengu wa giza, mashetani nayo yanapita huko huko rohoni. Sasa ni vizuri kujua huyu anayeongea na mimi ni roho gani iliyo nyuma yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa itamani hii roho, karama ya kupambanua roho, na endelea kuikuza, itakusaidia sana kwenye nyakati hizi za dunia iliyojaa udanganyifu. Watu hawako jinsi unavyowaona. Wengine tuko nao makanisani, wengine tuko nao mtaani. Nyuma yake kuna roho za kila aina zinafanya kazi ndani yao. Na Mungu akaachilia hii karama ya kupambanua roho. Mwambie Mungu tu, nipe neema, nipe hii karama ya kupambanua roho. Kuna watu naishi nao siwaelewi elewi tu, lakini ukiwa na karama ya kupambanua roho, kuna watu unaweza ukapambana na kitu usijue kwa nini napambana na kitu cha namna hii, lakini kumbe mtu wa watu hana shida, lakini iko roho nyuma yake inamsukuma kufanya anavyovifanya. Mtu anaweza kawa anafanya kitu, lakini kumbe kuna roho imemvamia. Hiyo itatusaidia kuwasaidia ndugu zetu, itatusaidia katika jinsi ya kutatua matatizo, maana unadili na roho inayomsukuma, udili na huyo mtu. Unaweza ukakuta mtu anakufanyia vitu, lakini kumbe nyuma yake iko roho ambayo inamsukuma kufanya hivyo vitu. Bwana asifiwe. Tukaangalia Yesu jinsi alivyoitumia hii karama. Alijua hata kuishi na wanafunzi wake. Katika kitabu cha Luka 9:55. Luka 9:55. Siku moja Yesu alikuwa anapita kuelekea mahali, akakuta wamemwekea road block, wamemzuia. Hakuna ukatizi hapa. Wewe Myahudi unapita pita hapa Samaria, watu wamemkomalia. Wangapi wamezuia maisha yako? Wangapi wamekuwa kisilani katika maisha yako? Unakuta wanapambana na wewe kukuzuia. Wanafunzi wa Yesu wakasema, hapa hakuna mchezo, tunakujua Yesu ni nani, lazima washughulikie hao. Nasema Eliya, watu kama hawa aliwasha moto, choma wote, kijiji kizima. Petro na Yohana, alikuwa ni Yakobo na Yohana, wanaitwa wana wa ngurumo. Yaani walikuwa na hasira. Lakini hazikuwa hasira za Roho Mtakatifu, zilikuwa hasira Za Kichaga au za Kimeru. Pandisha, anamtetea Bwana, lakini hasira anazozitumia ni za kwao. Amewamind Yesu. Utamzuiaje Bwana kupita hapa? Watu wanatakiwa wapokee miujiza, alafu mnamzuia. Sikia Yesu kitu aliwaambia. Alisema hamjui roho gani inayowasukuma kufanya hivyo mnavyofanya. Kuna watu wanaweza kuwa wanafanya ni kazi ya Mungu, lakini kinachowasukuma ni roho nyingine. Utawajuaje? Lazima uwe na karama ya kupambanua roho. Tuko nao makanisani, tuko nao kwenye huduma. Na ndicho kilichotokea mahali hapa. Ukisoma hiyo Luka 9:55 utakutana na hicho kituko kilivyotokea. Luka 9:55 anasema hivi, tukianzia 51, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya. Walikuwa na maandiko, walikuwa na vifungu vya Biblia. Unaweza ukatumia maandiko na ukatumiwa na shetani kwa hayo hayo maandiko. Biblia inasema, hujui kuna watu wanaua wenzao kwa kupitia maandiko. Hawakuanza wao, walikuwepo Yohana na Yakobo. Wamekasirika, wanasema Eliya watu kama hao alishusha moto. Anasema akawageukia, akawakanya. Mwambie mama, mkanye mwanao. Akawakanya. Leo nawakanya. Kuna watu wana maombi mabaya, hayaongozwi na Roho Mtakatifu, yamejaa hasira na jaziba. Kajitu kamechukia, kamekwazwa, sasa watanikoma leo. Usiku kucha unamwombea mtu mabaya, humjui Yesu uliyemwamini. Anasema, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Sijui walikwazika au hawakukwazika, lakini dozi wameipata kwamba mnachokifanya sio nilichokuja kukifanya. Ndio maana mbele za Mungu kuna watu watafukuzwa, tokeni kwangu, tulitoa pepo, tulifanya hivi, amkufanya mapenzi yangu. Uwe makini sana unapotembea na Mungu. Usitumie hasira zako, usitumie ujanja ujanja wako kufanya mambo ya Mungu. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Ukisoma baadaye hapo, Yesu alikuwa na issue. Habari za yule mama Msamaria zilifanyika hapo. Amepita pita akapenya, kakaa kisimani, kamkuta mama, wakaongea, akamfanyia deliverance mpaka ikajulikana siri zake kwamba ana wanaume 7. Na anamvizia vizia Yesu. Alafu baada ya kunaswa akafunguliwa, akaenda kuwaleta, kijiji kizima kilikuja pale. Na ukisoma hiyo habari utasikia, nenda katika Yohana 4, utasikia ya kwamba kijiji kizima walifunguliwa pale, wakaokoka watu wengi sana, mpaka wakamwambia endelea kukaa hapa. Wale wale waliokuwa wanasema hatutaki upite hapa, wakasema ongeza siku 2 3 ukae hapa hapa. Hujui huyo anayekuzuia Mungu ana mpango gani naye. Usiamue mambo kwa akili zako. Bwana asifiwe. Eti ameniuzi sana. Barikini wanaowauzi wala msiwalaani. Bwana asifiwe. Unasoma Biblia gani wewe? Au bado uko Agano la Kale? Sisi tuko Agano Jipya. Bwana asifiwe. Lazima uwe na karama ya kupambanua roho. Itakusaidia sana kwenye maisha tulio nayo.
Ukisoma Matendo 16:16 mpaka 18 unamkuta sasa Paulo anasifiwa, anapongezwa, mtumishi mkubwa wa Mungu anayeeneza habari njema. Lakini pamoja na sifa zote hizo, ndani anasikia mbona sisikii amani. Bwana asifiwe. Hiyo ni karama ya kupambanua roho, inaongea ndani. Unaona maneno ni mazuri, mtu anachokiongea kiko sawa. Tupo nyakati za mwisho, unakutana na mahubiri mpaka unasema yes, haya ndio mahubiri. Unakutana na miujiza unasema ya, lakini ndani unasikia nini? Ni vizuri kujiuliza. Paulo akasikitika ndani ya moyo wake, alifyatua kombora katika jina la Yesu. Akashangaa pepo linalipuka. Akawafyatua wale watu. Unaweza ukapewa, ukakutana na watu, anasema maneno ya Mungu vizuri, anahubiri vizuri, wahubiri, utasema hapa ndipo nimefika. Ndugu, siku Mungu atakufunulia ni roho gani inaofanya kazi nyuma ya huyo mtu, utaogopa. Tuko nyakati za mwisho. Amesema manabii wengi wa uongo watatokea. Yohana wa kwanza mlango wa 4 anasema tupambanue hizo roho. Ni roho gani inayomtumia huyo mtu? Ni ya Mungu au ni nini? Ni nyakati ambazo mtu anaweza akaja akakwambia mambo yako yote, lakini ndio kwanza mambo yako yote yamechukuliwa. Mtu mmoja akanijia akaniambia, mtumishi, yani kuna mama nimekutana naye ameniambia mpaka stori za kijijini kabisa, na anaweza wakakwambia mpaka akaunti yako ina shilingi ngapi. Usipaniki. Yapo mapepo ya utambuzi, yapo yanaweza yakafunua kila kitu. Ukiweka kichwa chako tu wanazoa vyote. Tunahitaji karama ya kupambanua roho. Ukisikia taa nyekundu imewaka ndani yako, useme sawa, nimekuelewa, lakini ngoja niombe, nimtafute Mungu wangu. Kata hizo connection. Tuko nyakati ambazo watu wengi wamekamatwa maisha yao kwa sababu ya roho zidanganyazo. Bwana asifiwe. Katika Mathayo 16:21 mpaka 23. Mathayo 16:21 mpaka 23. Yesu anashauriwa na mpendwa mwenzake Petro, ambia hapana Bwana, hutakwenda msalabani, we ni mtu mkubwa sana. Yesu akamwambia Shetani, rudi nyuma yangu, unachokiwaza ni mawazo ya wanadamu. Petro, twende. Shetani, rudi nyuma. Hakusema Petro nisikuone, wewe ni agenti, unataka kunirudisha. Nasema mtungue shetani, rafiki yako nenda naye, kesho atakusaidia. Bwana asifiwe. Kesho inawezekana atakusaidia, ni roho imemvamia tu. Tungua shetani aliye ndani yake, badala ya kumkasirikia. Siku hizi siongei naye, hata simsemeshi. Hapana, msemeshe tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro anamzuia Yesu kwenda msalabani, akimpa maneno fulani fulani, na Yesu akagundua amevamiwa tu. Tunamtungua shetani na Petro tunaenda naye. Karama ya kupambanua roho itakusababisha ujue nini cha kufanya. Ushauri gani uchukue, ushauri gani ukatae. Bwana asifiwe. Tuko nyakati za mwisho. Inawezekana kuna watu unaweza ukawachukia sana kwa sababu ya mambo ambao wanakufanyia, lakini ungejua ni roho gani na msukuma, kumbe huyo ni rafiki yako mzuri sana. Mungu atakupatanisha naye. Mithali 16:7. Mithali 16:7. Mungu ana uwezo wa kukupatanisha na watu. Mithali 16:7. Natamani kanisa tudili na ulimwengu wa roho.
Badala ya kumizana sisi kwa sisi. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya.